Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Ndio maana ukiniletea za mnarani nitakupa za mnarani, ukiniletea za dini nitakupa za dini. Sasa ndugu zangu, yule kijana kule Madina wanaangalia, na kilichowafurahisha basi nini? Na ndo klipu inatamba duniani, watu wanatumiwa. Angalia watu wako Tabora eti hawajui, anatumiwa na mtu kutoka Omani, anatumiwa na mtu kutoka Ujerumani. Wengine wanauliza hivi, huyu shekhe gani? Ambia kapo kashekhe kamoja hivi, kagonjwa kagonjwa tu. Sina hata mapembe na yale maviremba makubwa. Kiliwafurahisha ni ile niliyosema, jamani, tusome tusome. Na ndo wengi wanaotoka, mwisho ndo nitamalizia, wengi wanaotoka wataingia motoni pamoja na kusali siku ya Kiyama, labda ipite rehema ya Mungu, kwa sababu kanuni za sala watu hawazijui na hawataki kusoma wala kusikiliza. Kama atakufa imamu hapo na mtu yuko nyuma, wallahi huyu wa nyuma badala ya kuunganisha swala atageuka kukimbia au atapiga kelele. Hujui. Kilichowafurahisha ni haya maneno ambayo huwa napenda kuyasema, watu wasome, na hii nairudia sana kwa sababu imependwa. Kijana mmoja katoka Tanga, kaniona usiku, kaja na mjomba wangu, akasema huyu si yule shehe yule. Akapiga simu Tanga saa hiyo hiyo, eh bwana, yule shehe unayempendaga yule, huyu hapa. Basi kulikuwa na jambo gani kubwa? Nilikuwa na Dar es Salaam, nikakutana na vijana wawili, mmoja Yanga mwingine Simba, na mimi natoka zangu Tabora, na siku hiyo wanacheza Yanga na Simba. Wa Yanga anajisifu, wa Simba anajisifu. Wa Simba anasema mlangoni yuko Mohamed Mwameja, kulia Kasongo Athmani, kushoto Twaha Hamidu Noriega, hapa yuko Hussein Amani Masha, George Masatu, sawa sawa, Edward Chumila, Malota Soma Bojagla. Umeona? Nteze John Rungu, Dua Saidi. Wa Yanga naye anasema wacha bwana, Steven Kasfili Nemes. Mlangoni hapo David Mwakalibea. Sawa sawa, yuko upande wa kulia Kenneth Pius Mkapa, Godwin Yasuye Scania, Constantino Kibanda, jitu moja kutoka Kongo, mekaa miguu namna hii, lakini acha mchezo maalum. Fanaisa Athmani, Justin Mtekere, Saidi Mwamba Kizota, Edibili Lunyamila. Basi hiyo ikawafurahisha, lakini mwisho ilikuwa nini? Mwisho niliwaambia hivi, tumekutana hapa, hebu tupige Alamnashraha, kila mmoja asome Alamnashraha ili tuombeane dua. Nikamwanzia wa Yanga, bwana, haya leta Alamnashraha. Akamwambia shekhe, sijajaliwa. Pumbavu. Yanga yote iko kichwani, Alamnashraha hamna, na humu ndo tumejaa.
Ukimwambia mtu ataje ya Yanga kuanzia ile ya kina nani, ya kina nani yule Chogo, Omar Kapela, lakini ukimwambia tusome la miakuni wapi, anakuambia endeleeni tu shekhe. Aendelee nani? Wewe Mkristo. Kumfuata na yule wa Simba naye akasema shekhe, na mimi sijajaliwa bwana. Nikasema basi kwisha habari. Uislamu unakwenda alivyosema Mungu ndani ya Qur'an ni sahihi kabisa. Sasa watu waelewe. Mimi nimewapeni faida ya dua moja hii, ile ya pili narudi ya kwenye udiwani. Nilipoupata udiwani kwa kishindo, nikawa mtawala wa hii kata yote, na Kiingereza changu cha ujanja ujanja na lugha nikabadilisha. Nikisema nasemea kooni, I would like to be welcome ladies and gentlemen. Si nimekwenda kwa wazungu bwana, takwenda tena kwa kama mchechelenche. Nikatoa ahadi niache alama duniani, nikapewa viwanja nigawe. Nikachukua kiwanja kimoja nikawapa wakina mama, ndo mnaona lile holi linaitwa Firdausi, bure bila hata shilingi moja. Someni kupitia kwangu. Wakristo wameniletea milioni 2 na nina njaa ya kuua mtu, lakini madhali nilikushasema nimemwahidi Mungu lazima nitimize. Sasa narudi kwenu. Nikaenda msikitini kama hivi, nikawaambia Waislamu wenzangu nagawa viwanja huko shilingi 21,000. Hapo ndo ninakwenda, mnielewe vizuri wanadamu. Tunatoka msikitini unasema kaanza kazi yake ya wizi. 21,000 kiwanja atapata nani? Huyu bwana anataka kutufanya sisi hatuna akili. Angalia Waislamu tulivyokuwa na matatizo. Baadaye nikakaa na watu wengi wakiwa kutoka Kigoma, shemeji zangu wanaelewa wenyewe, watu wa Tabora kiza, walikuwepo sijui watu wawili au watatu, ndio na wao wakasema family life, akila shauri yake tamdai kwa Mungu, akinipa kiwanja shauri yake. Yani mtu hana imani na nduguye. Tukaenda, ikafika wakati viwanja vile vikatoka karibuni viwanja 40 hivi. Nikagawa. Siku nagawa watu walijaa kuliko msikiti. Nikawa nampa kila aliyelipia, kila aliyelipia. Nikawaambia awamu ya pili inakuja, tunapima upande wa pili. Hapo ndo mahala tamaa walipotokea. Mwingine anatoa 21,000, anatoa 210,000 apate 10. Afa ananiambia na wewe laki yako ipo kabisa, nipe sasa. We nipe tu nitakupatia. Tamaa imejaa. Tunawaambia mambo ya Mungu, kuna pepo kwa wanaotoa, lakini wengi ni wale waliokataa kwamba huyu ni mwizi tu. Naumu sasa nataka hela. Mungu mkitoa hela atakulipeni pepo. Nimekushachoka sukari, si unaona midomo inakamatana sasa. Nimechelewa kula. Tuna masharti yetu magumu. Na usiombe, tumuombee dua mwisho wa Amiri Isa, anaumbwa sana. Naye ana sukari. Na Amiri Isa tumepigana naye katika msikiti huu. Huu msikiti asili yake, msituone tunasimama hivi tunazungumza. Huu msikiti ulikuwa Waarabu, anasali Hussein Sudi na watoto wake. Umeelewa? Akitaka kuingia mtu, we unakwenda humo kwa Waarabu kutafuta nini? Na wengine walikuwa wapi? Anaingia kusema, we bwana, wewe Mwarabu. Ndio msikiti ulivyokuwa huo. Na watu wakituuliza sisi tena tunapaswa kupongezwa kweli kweli Tabora. Watu wanakufundishana huko miji mingine. Hauwezi kuingia msikiti wa Ibadhi ukasali, lakini Tabora kwa sababu wako watu wenye akili na wanamjua Mungu na wanamuogopa Mungu. Tunasema sallu ala khalfa man qala la ilaha illa Allah. Tunakaa nyuma hapo, na ndio maana mnaona tumejaa. Na usingejengwa huu sama ni sisi tulisimama, Amiri Isa, Salum Bura, Mimi Hussein, kijana mmoja wa Kigoma akifundisha hapo, watu wanatuuliza inafaa kusali humu, naambia inafaa. Sio jana shekhe au juzi, miaka hiyo 90, 89, 90, tuna mabanda yetu ya mitumba nje hapo. Anapita Hussein Sudi na Haji au na nani yule, wawili tu wanaingia humu, anakimu anaazini baba, anakimu mtoto, imam baba, maamuma mtoto. Kwisha habari. Sasa na kutangazieni pepo kwa wale watakaotoa sadaka leo hii. Hali imenibana ndio maana sikuweza kuendelea. Lakini na ubaya wetu sisi kama kawaida, hata uanguke ufe hapo. Namshukuru mmoja huwa ananipa maji. Hata kwa kilimo wanachuoni wenu huwa hamjui hilo. Hapa hata useme unaumwa sukari imepanda 80, nasema inshallah inshallah nitapona kwa inshallah. Inatakiwa nikimaliza mnaleta za msikitini na hii utakunywa maji. Ndio maana yake, ndiyo mtume aliishi na maswahaba. Sasa nakutangazieni pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watakaotoa sadaka zao, na sadaka bwana, watu huwa waulizwi. Sadaka ukishatoa we nenda tu. Kuna watu wengine wanataka kufanya auditing kwenye
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.